Sasa unaona kama mimi mtu mwema. Huyo lengo lake, nia yake ilikuwa mbaya huyu. Ilikuwa sokoni hiyo. Hiyo ndio ilikustukia kwa kwenda sokoni, kama macho yangu singekuona, simu ingeenda sokoni. Hiyo ulikuwa unapeleka sokoni. Angalia huyo.
Ah, jio.
Sasa hili ni pigo dogo, liko pigo kubwa. Si ubaya? Ubaya ubaya, Na hili ni dogo, yapo makubwa.
Hey.
Nataka hilo mlielewe.
Ala.
Nimewatekenya tu watu wazima nione mnaweza mapambano. Hamuwezi, mimi bingwa.
Wewe upo bado kwenye mapambano yako.
Yaani ya mambo bado yapo.
Yapo bado, ndio kwanza asubuhi tena alfajiri.
Ubaya ubaya.
Ubaya ubaya.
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 Ubaya baba.
Nikwambie huyu hatumwezi.
Huyu
Tutumie akili. Tupo kwenye vita, wewe unaweka vitu vya kijinga jinga. Sasa unaficha simu ili uije. Tukwenda kuumizana tena hapa.
inabidi tuende tukasome kwenye kile chuo cha kina Harry Potter.
Ah, kalipota.
Na kwa tunamtengeneza huyu vizuri. Akija mara nyumba haioni.
Ah, ila ubaya ubaya. Kaka vipi? Mbona asubuhi asubuhi mwana nyumba masikitiko, kuna msiba, maana kuna kudaiana huni dai. What the problem hell you?
Yaani I say usiku kucha sijalala. Hili sikio ndani unaweza kusema kuna mpiga ngoma alafu kakasirika, labda kakosa bwana mwari au mke wa mtu. Anaikong'ota kwelikweli ile ngoma ya sikio, ina kama inatoka nje inarudi, inatoka inarudi.
Nje ndani.
Nje ndani. Hakulaliki, sijalala, ima sijalala, tone la usingizi sikulipata.
Ah, huyo mdudu namjua huyo. Huyo anaitwa mdudu wa sikio huyo. Sasa kwenye sikio ndani kuna ngoma. Yaani kama ushakupa kupata bahati kwenda kwenye matarumbeta, kunakuwa nampiga ile goma kubwa, anaivalia kamba ile tarumbeta ile ngoma sasa. Kwa hiyo ana kazi ya kukoleza tu pale boom boom. Ni mapiano.
Umo umo.
Huyo kakupigia mapiano. Sasa na hakuna kitu ambacho kina dawa nyingi kama sikio. Sikio na vidonda vya tumbo ndo mpaka leo madaktari hawana ithibati kamili kwamba kipi ni kipi kinatibu kwa haraka. Lakini kwa uzoefu wangu, kwa sababu mimi mwenyewe sikio pia nishawahi kuumwa.
Aha. Ndivyo.
Umenielewa bwana?
Machungu yake unayajua.
Nayajua sikio linauma kuliko jino, sikio linauma. Hapo unachotakiwa kukifanya, tutumie dawa za asili. Tupate bangi mbichi.
Tumesimama. Bangi mbichi na sisi paka huko angalau mjini mjini. Bangi mbichi huko sikutafutana na polisi, unaipata wapi? Unamuuliza nani?
Sasa kwa haya mazingira tunayokaa, sio wakubwa na kupasiri kwa sababu unaumwa.
Ndio.
Na asilimia zangu kama sio 90 ni 100.
Ndio.
Bwana mweupe anatumia bangi. Sasa wewe jaribu kumzunguka, si kwa sababu mambo ya tiba.
Ndio.
Mzunguke, atakupa maelekezo.
Au ndo maana kama kafituka fituka hivi.
Hayuko sawa.
Yule asije akachoma nyumba siku moja akayavuta akachoma nyumba moto yule.
Hayuko hiyo sasa wewe, ila hayuko sawa.
Yule ya kumwangalia hapa sky sana.
Hasa akitulia mchana mchana, ukisikia anaanza kupiga nyimbo za reggae, ana rasta yake moja imechungulia hivi, ndio anajiona Lucky Dube. Hayupo sawa.
Hayuko sawa.
Lakini katika hili mtafute, ataweza kukusaidia ili upone.
Ili nipone. Da. Hebu ngoja nimuone muungwana. Huyu kumbe ni jahili huyu. Unajua tu ukidai kodi anakuangalia hivi katoa macho, je, nitakulipa, nitakulipa.
Jahiria kweli kweli, jahili.
Jahili lile.
Jahili.
Bwana vipi?
Salama.
Wema bwana.
Kwema.
Bwana mimi na kajambo kidogo. Yaani unisaidie.
Jambo gani tena?
Alo, hali yangu mbaya, mimi ni wa kufa baadaye kidogo au saizi hata hapa hapa. Yaani niko zofu hali. Usingizi sijapata. Kumbe unajua usingizi kumbe ni ugonjwa.
Ah, yaani wewe unaumwa upati usingizi.
Sikuupata kabisa, hata hivi katone hivi kwa ukucha sikupata.
Sasa kuna dawa zake tu. Kuna dawa tu hizo ukinywa unalala vizuri.
Sasa mimi sio kwamba
Yaani kama ile una mafua.
sio kwamba umegoma nikiweka hivi hauji. Hauji kutokana na maradhi huku baba. Huku.
Sikio.
Sikio linauma.
Limeletea mgogoro mzito usiku. Unaweza kusema kuna mtu humu ndani kachukua, yani kama ndo mpiga manyanga au mpiga ngoma anatoa yani engi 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 hivyo. Yani ni mdundo, anabadilisha mdundo kila mazingira na kila mkao mpigaji ngoma huyo.
Yaani inakuwa kama unachokonolewa.
Anachokonoa tena anapitiliza kama atakatoka upande wa pili.
Do. Anataka kutoboa ngoma kabisa.
Kabisa kabisa yani.
Malazi mabaya hayo.
Lazima baya, yani naona roho natoka.
Hayo kwa sababu inaendaenda unafikia kipindi sikio linaoza. Linaanza kububujika vitu. Kweli mimi nakwambia, unaweza kashangaa unatembea unakuwa kama Terminator. Yaani upande huu una ngozi, upande huu hauna ngozi. Unakaa hivi.
Hai, zombi.
Yaani kutaka kuongea mtu mpaka azunguke upande wa pili.
Angalia sura huku ipo huku hakuna.
Akija kwa huku analia, anapiga makelele. Tuli upande wa huku. Ni unatakiwa ulitibia haraka sana.
Sasa huko ndo mimi sitaki nifike huko, na dawa nimeambiwa wewe bwana, wewe unajua naipataje dawa hiyo?
Dawa yake bwana hiyo. Unaona mlima Kilimanjaro ule? Naelewa? Kuna sometime kile kikofia cha juu kioni. Yale mawingu yanavyoshuka.
Ndio.
Yale mawingu unatakiwa uyachote kifuko fulani.
Ndio.
Kwa hiyo ukija ndo na kipulizia. Unapanda.
Sasa shida ni kwamba shida iko moja. Shida ipo kwamba huko ni mbali, mambo ya usafiri na vile ndio naumwa.
Wewe nipe mimi hela naenda.
Dawa ipo karibu na wewe waijua, nimeambiwa bange.
Sasa mimi navuta bangi mimi. Tafuta mambo yako, wewe unaanza kutafuta mambo yako.
Ngoja basi ndugu yangu nisikilize basi bwana. Sikiliza vitu vingine bwana, tuwe serious kidogo.
Sasa mimi najuaje masuala ya bangi?
Mtu akikuangalia tu anaona macho yako jinsi alivyokaa.
Na mimi macho yangu jua. Nahangaika sana kutafuta maisha, napambana. Ndio maana unaona yako namna hii. Sio bangi, sijawahi kuivuta. Kwanza mimi nikisikia harufu ya bangi tu nakufa.
Sasa Mkojani kajuaje?
Wewe Mkojani kwambia mimi ndio najua bangi.
Mkojani kaniambia wewe, yani zamani kidogo ni kama vile unavyoonekana ulishawahi kutumia, ndio maana hata ukiongea ongea kitu unaongea kwa kibabe babe, kiukorofi ukorofi, yani bandidu.
Sasa wewe Mkojani unamwona ana akili vizuri. Mimi kwa siri kashaniambia mwanangu mimi nina cheti cha uchizi. Kuna wakati mwingine alopoka tu vitu sivielewi. Cheti kabisa kanionyesha kimeandikwa Mkojani bin Darweshi crazy. Kwa lolote likitokea unaweza ukashangaa.
Basi siishi na watu humu.
Kaa naye makini. Kaa naye makini.
Yule anahama yule.
Yeye maamuzi yake hayo.
Yule anahama ndafetuka. Sasa basi
Kwa makini. Kuna dawa kweli ni bangi. Bwana, lakini mimi
sasa ndo nisaidie wewe, na mnapata wapi wanauza bangi au wewe unachomaga wapi?
kwa wema
Ni hiyo mimi shida yangu nipone baba.
ndio nakwambia kwa amani unataka usaidiwe.
Amani kabisa ndio.
Sasa sikiliza. Huo mtaa maroboti si unaojua huo?
Ndio.
Pale ukipita unakuta watu kama wameganda hivi, kumbe wale wamepiga vitu vyao.
Ndio.
Sasa ukifika pale muulizie mtu mmoja anaitwa Mkolomboka.
Ndio.
Nyumbani kwa Mkolomboka.
Kulomboka ndio.
Ukishafika nyumbani kwa Mkolomboka, muulizie mtu mmoja anaitwa Dene.
Dene. Huyu Mkane.
Dene, jina lake la utani wanamuita Dene Leson.
Dene Soni sawa. Sawa.
Black Black.
Sawa.
Sasa yule ndo ana vyuma. Lakini sasa kwa wewe jinsi ulivyo, inabidi umkonvince sana ili aweze kukupatia. Maana ni mgumu. Wewe unajua ukiangalia vitu kimasema masema unaweza kujua askari.
Aha. Aha.
Sema mkonvince mimi ni mwimbaji R&B.
Sasa hiyo sawa. Arakeli katoka jela, hiyo sawa.
Alakeli. Kuwa makini na Mkojani.
Anaondoka.
Sawa.
Basi kama kuna mnadi swala.
Kuna nini tena?
Njoo tulia basi kwanza na wewe bwana.
Sasa kuna nini tena tunagombana vipi?
Wewe unatumia akili.
Katika lipi?
Wewe unanitafuta kwa lipi mimi?
Na kutafuta tena.
Wewe ndio unanitafuta.
O, wapi?
Wewe umemwambia nini mwenye nyumba?
Lini?
Leo umemwambia nini muda sio mrefu?
Si mambo yake sio ya sikio sijui.
Sasa mambo ya sikio unakuja kumwambia mimi navuta bangi mimi.
Wewe naye.
Mimi ndo najua dawa ya bangi, mimi navuta.
Sasa wewe mambo ya bangi ndo unakasirika na wewe.
Sawa ndio nakasirika ndio kwa sababu wewe unatoa siri. Ndio hata kama navuta ndio umwambie kweli.
Kwa nini wewe kakwambiaje? Alafu mimi nikupe mfumo.
Yeye kaniambia hivi kwamba oh mimi na masikio kaniambia Mkojani kasema wewe ndio una dawa.
Ni hivyo hivyo.
Dawa sijui bangi mbichi unakamulia hapa. Mimi imenihuzunisha sana. Kwa sababu mimi na tushaongea la kwetu ni moja. Sasa unaanza kunipeleka katika vitu vingine kwa sababu yule akiletea askari mimi nakuja kukamatwa hapa.
Aha, hapo hapo.
Napigwa na vipimo vya
Hapo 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 hapo. Umemwelekeza pa kwenda kununulia bangi?
Mimi dakika za mwisho nikamdadisi. Kweli anaonekana na maumivu.
Umemwelekeza, jibu swali.
Si nimemwelekeza aende yeye mwenyewe, mimi siendi.
Safi, sasa hapo ndo pazuri hapo nifate.
Wewe nifate. Si tumeungana?
Nini?
Nifate.
Kama una kitu.
Tayari kashaingia kwenye mfumo huyo, nifate ubaya ubaya.
Sasa unaniambia nikufuate, umesimama, tangulia nikufuate.
Nifate bwana, twende zetu.
Tangulia nikufuate. Sawa, niko nyuma yako.
Ubaya ubaya.
Simaanishi kwamba wewe labda unavyoonekana muuni muuni ulivyovaa kiuni kiuni kwamba labda nataka nikuchomeshe au mimi ni askari. Mimi shida yangu nipate hiyo dawa, nataka nifanye kama dawa, matumizi yake kuwa ni dawa. Hebu nielewe hapo.
Wewe alokuambia mimi nauza dawa ni nani?
Blaza, hivi vitu vya kusaidiana, yani sijalala siku ya tatu. Siku ya tatu mimi sijalala, nateseka tu. Nikamwambia bwana, ukitembea ukimwona mtu kavaa akitembea ana swing, ana swing ndo huyo huyo.
Sawa basi, kwa hiyo wewe una shida na dawa. Mimi dawa nauza shilingi 3,000.
3,000 mbona nyingi mwanangu? Jembe. Hiyo ni mbichi kwanza, maana mambo ya mbichi ndo nzuri.
Hii ni mbichi, ni yenyewe ukifika wewe unafumua, yani wewe unaifumua kama unataka ni ya sikio. Yaani wewe ukifika pale unaifumua, ukishaifumua unachukua vimaji kidogo. Vile vimaji kidogo vile unaifinya finya hivi kama unaifinya finya hivi.
Nafinya finya kwenye mkono au kwenye nini?
Ehe, kwenye mkono. Lakini kama unataka kwa ajili ya kuvuta, hii yenyewe moja kwa moja hii.
Mimi situmii kabisa, kwani naonekana navuta? Mimi sikio sijalala baba, sija hapa na kusikia kwa sikio moja huku balaa.
Kwani
Yaani nafugusa hivi ni kama vile sijui kuna gongwa sasa hivi na mamvu au yule nyuki. Ni ndwi ndwi ndwi, sijalala.
sasa hii ni dawa, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo hapa mimi nachokushauri.
Yeki.